Moja ya changamoto nyingine ambayo ipo katika biashara ni ufuatiliaji. Wafanyabiashara wengi sana wamejikuta wamekwama mahali ni kwa sababu ya uvivu wa kufuatilia. Kwa hiyo katika biashara kuna maelekezo mengi ama kuna taarifa nyingi sana ambazo una uhitaji wa kuzifuatilia. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuzifuatilia ndivyo ambavyo unaimarisha biashara yako. Sasa watu wengi sana kwa sababu ya uvivu wa kufuatilia biashara zao, basi wamejikuta biashara zao zikiwa zinarudi nyuma, lakini pia biashara zao zikiwa zinaanguka. Kwa hiyo kuna tabia ambazo ukiwa nazo wewe kama mfanyabiashara, usipozifuatilia kujua ni kwa namna gani unaweza ukabadilisha, basi hiyo tabia ina mchango mkubwa sana wa kusababisha biashara yako ikaanguka. Lakini pia kuna mazoea ambayo kama utaendelea kuyafanya katika biashara yako, unaweza kusababisha yale mazoea yanaweza kusababisha biashara yako ikayumba, ikaanguka kabisa. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kuwa mfuatiliaji katika biashara yako. Kwa hiyo kuna tabia ambazo inabidi uzitengeneze katika biashara yako, lakini pia kuna tabia ambazo inabidi uziondoe katika biashara yako. Kuna mazoea ambayo inabidi uyaongeze katika biashara yako, lakini pia kuna mazoea ambayo inabidi uyaondoe katika biashara yako. Kwa hiyo kama utakuwa uko makini na unazingatia hivyo vitu, basi utasababisha biashara yako iwe inakuwa. Kwa sababu kuna mambo ambayo inabidi uyaongeze katika biashara, lakini pia kuna mambo ambayo inabidi uyapunguze katika biashara.